Shetani anayesali ni hatari sana. Kutumia matakatifu kuficha dhambi ni mbaya. Tumia matakatifu yatoke ndani na nje. Kwa hiyo epuka ile falsafa ya msalaba kifuani, shetani moyoni. Epuka hiyo kabisa. Wengi tunameremeta kwa nje, tuko vizuri, lakini moyoni huku tunatembea na vinyongo, hatujasamehe, tuna wivu, tuna chuki, tunadhania wenzetu vibaya, tuko hivyo na tumechukua kitenge cha WAWATA. We shetani anayesali, wewe shetani unayesali, geuka. Geuka. Umekuja tarehe 9 Disemba, umekuja Bagamoyo, kitovu cha Ukristo. Kikuguse mwanangu, epuka mazoea. E Mungu, si ni sali gani, sala gani? Naomba uwabadilishe wawe watakatifu kuanzia ndani mpaka nje, kwenye familia, kila mahali, parokiani, popote pale. Wasio watu wa kuchukia chukia wenzao, kusingizia fitina fitina, vichuki chuki, unabinua binua mdomo kama sijui kitu gani. Wewe mwanangu, wewe mwanangu, wewe ni Mkristo Mkatoliki, unatakiwa uwe safi kwa njia ya majitoleo yako, namna unavyokaa vizuri, unaongea, uvutie upendo na watu na Mungu. Wewe unataka upendo na Mungu tu, tena kinafiki. Hutakii mwanangu.